Katika kumbukizi zetu leo tunaangalia ni jinsi gani hayati Rais John Pombe Magufuli alitatua tatizo la maji katika wilaya Handeni, ambapo katika moja ya ziara yake aliyoifanya kwenye wilaya hii alitoa agizo la kukamatwa wakandarasi ambao walishindwa kujenga kwa kiwango mabwawa ya Manga, Mkata na Kwandugwa. Na haya yalikuwa ni maagizo yake siku alipofanya mkutano huo hapa halmashauri ya mji wa Handeni.
Na kwa mujibu wa sheria za nchi nilizopewa madaraka nazo, ninataka huyu kandarasi na consultant ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki mbili warudi kwenye site. Ninajua walisimamishwa, sasa nataka warudi kwenye site, waanze kuyachimba haya mabwawa kwa pesa zao. Wiki mbili, consultant na contractor warudi kwenye site.
Zikapita siku, miezi na hatimaye alifika mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU John Mbungo kufuatilia maagizo ya hayati John Pombe Magufuli kwamba utekelezaji wa swala la maji katika wilaya Handeni likoje, na hapa anaelezea urejeshwaji wa fedha zaidi shilingi milioni 732.
Tumewakamata sasa hivi wako chini ya mikono yetu, watakaa ndani wakihojiwa, lakini tumewataka warejeshe hiyo fedha yote ambayo wamesababishia serikali hasara, na wao wamekubali, wameelewa matatizo yao, wameelewa makosa yao, na tumewachia wakaweze kuongea na bodi zao za makampuni, alafu watatupa taarifa ya lini wanarejesha hizo fedha. Ni kiasi cha milioni 736. Hizo wanatakiwa wazirejeshe na watazirejesha.
Je, utekelezaji wa agizo hilo la marehemu mpaka leo ukoje? Tunakutana na mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila. Hapa anaelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya tano na shida ya maji jinsi ilivyotatuliwa.
Wilaya ya Handeni kwa miaka mingi ni wilaya ambayo haina vyanzo vya maji, na unafahamu kabisa wananchi wengi wa Handeni walikuwa wanachota maji kwenye madimbwi ambao maji si safi wala sio salama. Leo hii ninazungumza, tayari bwawa la Mkata limeshakamilika na wananchi wanakunywa maji pale Mkata, hakuna shida ya maji tena, na zaidi ya vituo 60 vya maji vimejengwa na wananchi wanachota maji. Kwa kulikuwa na shida kubwa ya maji. Tulivyomlilia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa kweli aliwasikiliza wanahandeni. Lakini hizi ni jitihada za hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Lakini pia tunakutana na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda. Je, katika miaka mitano ya uongozi wake na hayati Rais John Magufuli walimshirikisha vipi kuhakikisha wanatatua tatizo la maji?
Hivyo mimi na Mheshimiwa Gondwe tulikuta kuna DP kama tatu zinazofanya kazi, lakini mpaka tunamaliza muda wetu tuliacha DP kwenye DP 54, lakini bado miradi midogo midogo ile mingine ya maji ambayo ilikuwa imekufa tuliweza kuifufua. Pampu tatu zilinunuliwa. Kwa kweli tulijitahidi sana kwa upande wa maji. Tunamshukuru sana ni kwamba Handeni alikuwa anaifahamu vizuri na alikuwa anajua tatizo la maji. Kwa hiyo jitihada zilifanyika sana na zilionekana, kwa sababu ilifika kipindi sasa maji unafungua kwenye bomba tu, ambapo kwa muda mrefu hilo swala halikuwepo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, makala haya yameandaliwa nami Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.